Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wachungaji wengi leo hapo wana shida ya hawajaachilia. Umejeruhiwa, umeumizwa na baba askofu, umeumizwa na aposto, umeumizwa na mtume na nabii ambaye umejitoa nguvu zako, muda wako, halafu dakika za mwisho unapigwa teke, unanyang'anywa kanisa, unanyang'anywa vyombo, unafanyiwa vitu vya dhihaka mpaka unasema jamani, Mungu, hebu angalia Mungu, kweli hii ni haki? Nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani mpaka nimenyang'anywa kanisa? Nimefanya kosa gani mpaka nimefanywa hivi? Unasikia hali ya uchungu ndani mwako, na ile hali ya uchungu ndani yako inakwambia tafuta na wewe kitu cha kumfanyia, umuonyeshe action.
Jina langu naitwa Margaret Yohana Jerome, nimetokea Kigoma.
Na hii ni karakana yako ya ngapi?
Karakana yangu ya kwanza. Baba ndio mchungaji, mimi ni mama mchungaji na pia ni askofu wa jimbo la Kigoma mjini.
Na unaionaje karakana hii ya mwaka 2017?
Ni nzuri sana na inapendeza.
Umejifunza nini kwa habari ya karakana?
Kwa habari ya karakana, nimejifunza kuhusu maisha ya kiroho, hasa baba na mtoto katika maisha ya kiroho, jinsi mambo yanavyoinuka kati ya baba na mtoto. Na zaidi nimejifunza baba awe na moyo wa kusamehe, awe na moyo wa upendo, aendelee kumuonya mtoto, na kama ataondoka basi aonyeshe dalili ya moyo wa upendo. Mungu ambariki sana na kuimuinua, kwa sababu jambo hili limekuwa ni jambo nzuri na la baraka kwa hasa sisi, hasa watu wa kijijini na hata wa mjini tu, kwa sababu jambo la baraka sio la kijijini tu na la mjini. Jambo la baraka ni la kijijini pamoja na mjini pia. Kwa hiyo kwa jambo hili namwambia kwamba asivunjike moyo kwa wakati, asipozimia moyo Mungu atamlipa.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama tena katika madhabahu hii kwa ajili ya kuleta neno lako la uzima. Sema na mioyo yetu Bwana, tuhudumie, tufundishe, tuhekimishe, tuonye vile upendavyo. Utuchonge, ututengeneze, utufanye kuwa vyombo vyako vitakatifu kwa kazi yako takatifu uliyotuitia. Katika jina la Yesu Kristo, fungua fahamu za kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa apate kupokea na kutunza yale ambayo umeyakusudia Bwana katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Ninafundisha somo lenye kichwa kinachosema vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Wale ambao hawakuwepo jana na juzi, somo tumelianza juzi na tunaendelea nalo. Linahusu juu ya vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Kwa ndugu zetu ambao wanafuatilia mafundisho haya kwa njia ya redio au TV au kwa njia ya YouTube au mitandao, basi somo limeanza, na kama unahitaji kitabu hiki ambacho sisi tunakitumia hapa, unaweza ukaagiza kitabu hiki kwa namba zinazopita kwenye skrini au zinazotajwa mwishoni kabisa mwa kipindi. Utapata namba, utaagiza.
Lakini kwa sisi tulioko hapa, kitabu cha somo hili kinapatikana pale nje. Kama ulikuwa bado hujajipatia nakala yako, unaweza ukachukua pale ili tukaweza kufuatilia vizuri kwa pamoja. Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Jana na juzi nilizungumza kwamba katika siku za leo kanisa la Mungu linakabiliwa na vita. Baba haelewani vizuri na mtoto, mtoto haelewani vizuri na baba. Na nikasema jana kwamba nchi ikiwa inapigana vita, nchi inapokuwa vitani, kuna mambo mengi yanasimama kwa sababu nchi iko vitani. Nchi inapokuwa vitani, kuna vitu vingi haviendi kwa sababu nchi iko vitani. Na nikasema ya kwamba kanisa la Mungu halina tofauti na vita unavyoziona katika nchi mbalimbali. Tunapopigana kanisani, mambo hayataenda. Tunapiga hatua kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mwaka juzi, silikuwa mwaka juzi au ni mwaka jana, siku moja alikuja mchungaji ofisini kwangu. Kaja akafuata pale akagonga, nikaambiwa kuna mchungaji, nikampokea. Nikamuuliza umetoka wapi? Akanitajia mkoa, singependa kuutaja. Kutoka mkoa fulani. Ehe, unasemaje? Akasema mchungaji, nimekuja kukufuata. Naomba unisaidie. Nataka kufa. Kwa nini? Nitakufa mchungaji, nisaidie. Kwa nini? Alikuwa anakuja wakati huo akitembea, anatembea kama vile ni kikongwe, na wakati ndio ni mchungaji bado ni kijana, lakini mgongo umepinda. Yaani hawezi kusimama kunyoka hivi. Anatembea mgongo ukiwa umepinda. Akasema huu mgongo unavyoniona haukuwa hivi, wala sina tatizo la mifupa. Akasema mimi nimelogwa. Kwa hiyo swala mshtuko wa kwanza nikaupata, mchungaji. Jamani, mchungaji kalogwa. Na yeye mwenyewe ndio anajitambulisha hivyo kwamba mimi nimelogwa. Kwa hiyo nikaanza kuliona hapo lipo tatizo. Inawezekanaje mchungaji akalogwa na akalogeka? Maanake kulogwa sio tatizo. Hata mimi nimelogwa ila sijalogeka. Kwa hiyo kulogwa sio shida. Kulogwa maana yake ni kwamba mchawi atakuja kujaribisha vitu vyake, hiyo inaruhusiwa. Sasa inatakiwa akija kujaribisha vitu vyake visifanikiwe, vikutane na nguvu isiyo ya kawaida. Lakini kama akija akiloga alafu na wewe ukalogeka, kuna shida hapo. Siku moja tulienda kuhubiri vijiji fulani huko Lindi huko. Wachawi wakaja kutuambia, baada ya kutuloga sisi wakashindwa. Wakaja kutuambia, da, nyinyi kiboko. Nyinyi sio kama wachungaji wa hapa. Nikauliza kwa nini? Yule mzee mmoja akasema, kwa mfano yule mchungaji fulani, anamtaja mchungaji ambaye sisi tunamfahamu, tumeenda kuwapa support pale. Sema, yule mbona sisi tunamlawiti kila siku? Yule mbona sisi tunamlawiti kila siku? Nikamwita Mwakibinga. Mwakibinga unakumbuka? Nikakwambia hebu nenda kamfuatilie yule mchungaji. Kwa nini wachawi wanajisifia kwamba wao wanamlawiti? Anasema tena huyo mchawi anasema muulizeni. Kama anabisha mleteni hapa, muulizeni usiku huwa alawitiwi? Muulizeni. Ila nyinyi tumeshindwa. Kwa hiyo kulogwa sio tatizo. Tatizo liko kwenye kulogeka. Huyu mchungaji kalogwa lakini pia kalogeka. Sasa hiyo ni trailer. Movie yenyewe ni hii. Aliyemloga ni mchungaji wake kiongozi. Aliyemloga ni mchungaji wake kiongozi, a senior pastor. Kamloga mchungaji wake msaidizi. Huyu Mtumishi alipata nafasi akaenda kusoma kule nje, amelianzisha kanisa, kanisa likawa linachangamka changamka kidogo, akapata nafasi ya kwenda Marekani kwenda kusoma, akamwachia kanisa msaidizi wake, yeye akaenda kusoma. Akasoma miaka 3 akamaliza, mambo yakamnogea kule, akaamua kufanya, akapata kazi, akaamua kufanya kazi kule. Kwa hiyo akakaa kule Marekani miaka 7. Kwa hiyo huku kanisa akawa amemwachia yule msaidizi, msaidizi akaanza kulipanua, akaanza kuliwekeza, likawa kubwa, likaanza kunawiri. Sasa baada ya miaka 7 yule mchungaji kule mambo yakamshinda, akarudi nchini. Na aliporudi nchini akarudi pale kanisani kwake. Akamwambia msaidizi, bwana, nilikuachia unishikie, mwenyewe nimerudi. Tafuta kwa kwenda. Sasa yule jamaa alikuwa ameachiwa kanisa akijua jamaa ndo kashazamia. Kwa hiyo alitupa nguvu zake zote hapo. Wakajenga jengo jipya, kanisa limenawiri, watu wamejaa. Sasa alipoona vile akasema siwezi kuliachia hili kanisa. Wewe ulienda Marekani ukasema Mungu amekuita huko na umekaa miaka 7 na mimi Mungu amenipa hili kanisa, sio wewe, ni Mungu. Kwa hiyo ukaanza vita pale. Pigana pigana, inaenda kwa wale viongozi sio wa jimbo sio wa nani wale wakubwa wa dhehebu. Kesi ikashindikana kuamuliwa. Sasa mwishoni kabisa baada ya kuona mlolongo ni mrefu, mara vikao nini nini, jamaa apewi kanisa. Akasema mimi napiga shortcut. Hii haina jimbo, haina section wala haina askofu mkuu. Hii mimi napiga shortcut mwenyewe. Akamfuata akamwambia, sasa sikiliza, kanisa hili utaliachia au liachii? Jibu moja tu. Akasema siliachii, nitakuonyesha kama uliachii. Kwa hiyo mchungaji kiongozi akaanza kusearch pale pale mjini, hivi ni nani fundi haswa haswa mtaalamu ambaye akipiga juju moja akosei. Kaanza kuuliza wenyeji wa pale mjini, wakamwambia kuna mtaalamu yuko mahali fulani, lakini ni mbali, tukupeleke twende. Mimi shida yangu ni yule jamaa yule. Ndio akabebwa mchungaji yule akapelekwa kwa Kalumanzila. Kakalishwa chini, akasema unasemaje? Akasema mimi namtaka yule jamaa tumpindishe mgongo, tummalize kabisa. Kwanza nataka tummalize aondoke. Yule jamaa akasema, mchawi akasema, mimi uganga wangu hauruhusu kuua. Sema chochote kile tumfanyie, lakini sio kumuua. Kwa akajaribu kuangalia si tumfanye nini tumfanye, akasema huyu mgongo ukipinda mpaka akainama basi atashindwa kufanya kazi, hawezi kusimama kuhubiri, hawezi kufanya nini. Bwana, ijaribisha hiyo. Haya, leta mbuzi, leta kuku. Mchungaji aenda kutafuta kuku, anatafuta mbuzi, akapeleka kwa mganga. Wakatengeneza dawa, kombola likatumwa kwenda kwa msaidizi na likampata. Kwa hiyo niliposikia habari nikasema hawa wote wawili wana matatizo. Wote wawili walikuwa na matatizo ya kiroho. Tunapoachilia, tunapoanza kupigana sisi kwa sisi, tunafungua mlango wa adui kuingia na kuchukua nafasi na kuanza kufanya kazi ndani ya kanisa, ndani ya maisha yetu, kwa mlango ambao sisi tumeufungua. Lakini tunapokuwa tumekaa imara na kudhibiti mianya na milango yote, shetani ataingilia wapi? Kulogeka kutatokea wapi? Sasa aliyekwenda kwa mganga ana tatizo la kiroho, aliyelogeka pia ana tatizo la kiroho. Kwa sababu kama huyu wa pili angekuwa hana tatizo la kiroho, alipokuwa analogwa ule uganga ungepiga mwamba ukarudi kule. Lakini ile kombola lilipotumwa na likambamiza kweli, maana ana shida ya kiroho. Kwa hiyo amepinda mgongo. Aliponisimulia nikamwambia, wewe huhitaji maombi ya mgongo. Shida yako haiko kwenye mgongo. Umekuja hapa nikuombee mgongo uweze kuinuka. Lakini ulemavu hauko kwenye mgongo, ulemavu uko kwenye moyo. Unatakiwa moyo uinuke. Unatakiwa utengeneze mambo yako ya rohoni, ndiyo yaliyosababisha huu mgongo upinde.
Mambo yako ya rohoni yakikaa sawa, hakuna mchawi anayeweza kusubutu kukusogelea. Nikaanza kumfundisha na kumhubiria kama Mkristo mchanga. Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.